Wana Bunda oye! CCM oye! Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara, kaka yetu Comrade Stephen Wasira, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, ndugu katibu mkuu mstaafu Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliopo nasi hapa, waratibu wetu wa kampeni wa kanda hii ya Ziwa Comrade Christopher Gachuma na Mama Bogohe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara pamoja na wajumbe wa kamati za siasa ya mkoa na wilaya, Mama Gati Wasira pamoja na kundi lako la Millennium mlioko hapa, ndugu viongozi wa CCM na jumuiya zake kwa ngazi mbalimbali mlioko hapa, wagombea wetu wa ubunge ndugu Esther Bulaya wa Bunda mjini, Boniface Getere wa Bunda vijijini na Kangi Lugora wa Mwibara. Wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, viongozi wa dini, wazee wa Bunda na machifu wenzangu mlioko hapa, ndugu wananchi na ndugu wanabunda, kazi na utu. Ndugu wanabunda, baada ya shukrani nyingi na za dhati kwa Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini na wilaya hii ya Bunda kwa maandalizi mazuri sana ya mapokezi ya ziara hii. Haya ni maandalizi mazuri sana. Ninapoingia Bunda nimeamua kuanza na wilaya, ninapoingia Mara nimeamua kuanza na wilaya hii ya Bunda. Lakini mapokezi ndani ya mkoa Bunda mmeonyesha dalili njema. Kwa kweli Bunda, kwa kweli mmefunika, asanteni sana. Shukrani zangu kubwa ni kwa wananchi mliojitokeza kwa wingi namna hii, na hii ni kuonesha imani kubwa kwa chama chenu, lakini ilani kubwa kwa wagombea wenu vile vile. Mimi niwaombe sana imani hii iendelee hivi mpaka tarehe 29. Haitapendeza, haitapendeza. Kwenye viwanja tuko wingi namna hii, lakini kwenye masanduku kukapwae, haitopendeza. Kwa hiyo wanabunda, mimi niwashukuru sana na niwaombe mwendo uende hivi mpaka tarehe 29. Kwa pamoja twende tukatiki na tusubiri yanayofuata, ndugu zangu. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya zote, lakini na wananchi wa Bunda pia. Nimefurahi sana kufika tena hapa Bunda, wilaya ambayo imeshuhudia maendeleo makubwa sana tena katika sekta zote. Lakini tunasema maendeleo ni safari. Unaanza na hatua za awali, mnafika mlipofika, mnaendelea. Na ndio maana hata kwenye chama tuna ilani ya uchaguzi ya miaka 5 iliyopita na ilani ya uchaguzi ya miaka 5 inayokuja. Sasa kwa miaka 5 iliyopita yameelezwa vizuri sana hapa. Wameeleza wagombea ubunge, ameeleza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Stephen Wasira, wameeleza vizuri sana. Kwenye sekta ya afya tumejitahidi na kujenga miundombinu ya afya katika ngazi zote, ngazi ya zahanati, vituo, lakini hata hospitali za halmashauri au za wilaya, na tunakwenda kwenye hospitali za rufaa. Lakini vile vile tumeweza kuongeza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, na sasa tuko 95%. Kwenye elimu yamesemwa vizuri hapa. Maji amesema vizuri kijana niliyempa dhamana Ya kuwa waziri wa maji kwa miaka 5 iliyopita. Amesema vizuri na amesema mkitupa ridhaa, mkituchagua, tunakwenda kufanyaje kumaliza adha au dhiki ya maji ndani ya wilaya hii ya Bunda. Kwa upande wa umeme, ilani iliyopita ilitutaka tupeleke umeme vijiji vyote. Tumemaliza vijiji vyote, tumejiongeza, tumekwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa ni kumalizia vitongoji ili kila eneo la Tanzania, kila eneo la wilaya ya Bunda liwe linawaka umeme. Bunda oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwenye kilimo, katika ilani yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi tuna sera za aina mbili. Sera ya kwanza ni maendeleo ya jamii, na sekta za maendeleo ya jamii ni maji, umeme, afya na elimu. Hayo maeneo manne ndiyo maendeleo ya jamii. Imani yetu kwamba tukimuweka mwanadamu mtu wa Bunda vizuri kwenye maeneo haya, basi mtu huyu atachangia vizuri kwenye uchumi wa Bunda, lakini uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunakwenda kumalizia kwenye maendeleo ya jamii, lakini pia tunaweka nguvu kwenye maendeleo ya kiuchumi. Na kwenye maendeleo ya kiuchumi tunazungumzia kilimo, tunazungumzia uvuvi, ufugaji, lakini pia njia za usafiri. Zote Chama cha Mapinduzi tunazifanyia kazi. Sasa kwa upande wa kilimo, miaka 5 iliyopita tulijitahidi sana katika maeneo mbalimbali nchini kujenga skimu za kumwagilia ili wakulima walime mara mbili kwa mwaka. Lakini vile vile tulitoa mbolea na pembejeo za ruzuku. Pembejeo za ruzuku ili mkulima atumie na azalishe kwa wingi. Na tunataka kuwashukuru Watanzania, hili limetoa matokeo mazuri, sekta ya kilimo imekuwa vizuri. Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa 128%, na maana tunakula na kinachobaki tunafanya biashara kwa nchi jirani tulizopakana nazo. Kwa tunataka kuwashukuru sana Wanabunda kwa mchango wenu kwenye sekta ya kilimo. Lakini nimemsikia Comrade Wasira akisema kuna skimu mbili ndani ya wilaya hii, lakini bado wangehitaji skimu nyingine pamoja na kujengwa mabwawa ya kumwagiliwa na vituo vya zana za kilimo. Nataka kuhakikishia kwamba katika ilani yetu tunatakiwa tuwe na vituo vya zana za kilimo, na mkoa wa Mara unakwenda kuwa na vituo hivyo. Kwa upande wa uvuvi, miaka 5 iliyopita tumeleta vizimba 47 ndani ya mkoa huu, ndani ya wilaya hii ya Bunda. Na hii ni ajira kwa vijana wetu. Vizimba 47 vya kufugia samaki, lakini pia tulijenga na mabwawa 5 ya kufugia samaki. Na ni imani yangu kwamba vijana wanafanya kazi hiyo na wanapata riziki zao na wanaendesha maisha yao kupitia hapo. Hatutaishia hapo. Hatutaishia hapo. Ilani yetu kwa miaka 5 ijayo inazungumza tuongeze nguvu kwenye sekta ya uvuvi, lakini pia tuweke viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi pale ambapo mazao tutaona yapo mengi ya kutosheleza, tutafanya hivyo. Kwenye ufugaji, lakini pia kwa ile kazi ambayo tumeifanya kwa miaka 5 iliyopita, tumeweza kupandisha mapato ya wavuvi ndani ya wilaya ya Bunda kutoka bilioni 9 na milioni 400 hadi bilioni 38 na milioni 400. Haya ni mafanikio makubwa sana. Fedha hizi zimeingia mifukoni kwa wavuvi au kwenye ushirika wa wavuvi, na bila shaka mifukoni kwa wavuvi na familia zao. Ndugu zangu, eneo jingine ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kwa vizuri sana ni eneo la barabara. Tumejenga barabara ya Nyamuswa kwenda Bulamba kilomita 54 pamoja na madaraja kadhaa.
Lakini tunakwenda kuweka nguvu kwenye barabara ili kurahisisha masuala ya usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza bajeti kwa TANROADS na TARURA ili waweze kupasua barabara nyingi na wazijenge kwenye kiwango kitakachopitika mwaka mzima, iwe kuna jua iwe kuna mvua, barabara hizi ziweze kupitika. Ndugu zangu, hayo ndiyo maendeleo tunayoyazungumza sisi Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie jambo moja. Niwaambie jambo moja kwamba katika uendeshaji wa nchi hakuna majaribio. Hakuna majaribio. Unampa nchi yule ambaye unamuamini ataiendesha vyema na maslahi ya wananchi yatapatikana. Na ukiangalia kwetu Tanzania, chama ambacho kweli kitafanya kazi na maslahi ya nchi yatapatikana ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Wengine bado, mkiwapa wengine au serikali au jimbo, wanakwenda kuwafuja, wanakwenda kuwapoteza. Kwa sababu wakiingia kwanza ni kujifunza. Kwanza ni kujifunza. Lakini utakapompa jimbo asiye Chama cha Mapinduzi, anakwenda kuongea na nani? Anakwenda kumuomba barabara nani? Anakwenda kumuomba maji nani? Kwa sababu mwenye serikali ni Chama cha Mapinduzi, yeye ni mpinzani. Ndugu zangu wa Bunda, msicheze na hiyo kitu kabisa kabisa, msicheze na hiyo kitu. Pelekeni kura kwa wateuliwa. Wateuliwa hawa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wapeni kura, safari yetu ya maendeleo iendelee. Bunda oye! Nataka kuambia msidanganywe, msidanganyike. Maendeleo na maslahi yenu yatatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, sasa niombe kura na niwaite wagombea ubunge hapa pamoja nami, lakini pia wagombea wa udiwani wajipange hapa mbele yangu ili kwa pamoja tuweze kuomba kura. Wakati madiwani wanasogea na wabunge wanasogea, mimi nitagawa ilani kwa wabunge, halafu tutaomba kura kwa pamoja.
Ilani ambazo zinatolewa ni mkataba Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Bunda na mkoa wa Mara, na ndani ya ilani hizo imeelezwa miradi ya maendeleo ambayo itatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Na ilani ndogo walizoshika madiwani wanaogombea udiwani imeelezea mafanikio ya miaka 4, lakini yatakayofanyika kwa miaka 5 inayokuja. Dr. Samia oye! CCM oye!
Aya, CCM oye! Kazi na utu. Madiwani, naomba mnyanyue vitabu vyenu vile. Ilani hizi ziko aina mbili, ndugu zangu wanabunda. Kuna kitabu kikubwa ambacho nimewapa pia wabunge wenu. Hichi ni cha kitaifa. Hizi ni sera za taifa letu miaka 5 tunayokwenda. Lakini vitabu vidogo hivyo vidogo vidogo ni ilani, mambo yatakayofanyika ndani ya wilaya ya Bunda yatapatikana hicho humo ndani. Hicho ni kitabu cha mkoa wa Mara. Kwa hiyo wilaya zote za mkoa wa Mara mambo yatakayofanyika yataonekana humo ndani. Sasa yaliyomo humo ndani ni kazi ambayo CCM tunaomba mtupe tukaifanye hiyo kazi ili tujenge utu, tuheshimishe utu na tuuenzi utu wa mwanabunda na utu wa Mtanzania. Na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa CCM tupeni kazi, tukafanye hizo kazi, tujenge utu wa Mtanzania, utu wa Mwanabunda. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyewe mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naitwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na wagombea ubunge katika wilaya yetu hii na majimbo yote ya mkoa huu wa Mara, lakini na madiwani wetu wa wilaya hii ya Bunda. Kwa pamoja sote tunaomba kura zenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mungu tarehe 29 kesho kutwa, wiki mbili zinazokuja, Mwenyezi Mungu atuamshe salama na furaha, na wote kwa pamoja twende tukapige kura. Kila aliyeandikishwa kwenye daftari la Tume Huru ya Uchaguzi atoke aende akapige kura. Niwaombe kama baba au mama, unapotoka kwenda kituoni, angalia ndani ya familia yako, kila aliyeandikishwa nenda naye. Lakini mabalozi wetu, mabalozi, hakikisha katika eneo lako umekwenda na watu wako kwenda kupiga kura. Hakikisha kila aliyeandikishwa kwenye eneo lako amepiga kura. Ndugu zangu, CCM oye! Kazi na utu. Wana Bunda, sisi tunaomba kura zenu na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asante sana.
Billnass, karibu.